Halo?
Yes, nakusikia kaka.
Ehe, bwana hapa uko live moja kwa moja kupitia hii Wasamalia TV online. Tunatambua Kisugu upo Tabora mpaka sasa na mechi imetamatika. Tumeona Simba mmeweza kuwacharaza Tabora United goli 3. Wewe kama mchambuzi wa soka hapa Tanzania lakini pia ni shabiki wa Simba, je, hili unalizungumziaje kwa ushindi mnono mlioupata huko Tabora United?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi kuisha salama na imani kwamba wachezaji wote wako vizuri, wako salama.
Mm,
Lakini kikubwa nawapongeza wachezaji kwa kupambana, kwa kutoa jasho na damu kuhakikisha kwamba wanapata point tatu. Kwetu limekuwa jambo jema kuna namna ambavyo tunapata point tatu wa mbele ya timu moja ngumu, kwa maana unapozungumzia Tabora United, mimi naamini kwamba moja katika timu ambazo zimekuwa na ushindani mkubwa kwenye ligi ya NBC, basi utahitaji Tabora kabla mzunguko wa pili hujaanza, na imani ni moja ya timu ambayo ilipata matokeo mazuri katika mzunguko wa kwanza, hususan mechi za mwisho.
mm, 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 mm,
Kwa hiyo kulikuwa na upinzani mkubwa kati ya uwanja, lakini kikubwa zaidi kuwapongeza wachezaji wetu wamepambana, kuna namna ambavyo tumeweza kupata point tatu dhidi ya Tabora United.
mm. Sawa, tambo za Christina msemaji wa Tabora zilikuwa ni nyingi sana na maneno makali vibaya mno. Sasa wewe kama mchambuzi na shabiki wa Simba unamwambia nini huyu Christiani msemaji wa Tabora United?
Kwanza nimpongeze Christina, moja ni wasemaji wazuri, lazima Christina mzungumzie, na mara nyingi niwahi kusema Christina anatimiza wajibu wa kazi yake, kwa sababu moja kazi yake kuizungumzia timu yake, na siku zote unapata nafasi ya kuzungumzia timu yako, kikubwa kwamba unazungumzia unapata matokeo.
Mm, mm,
Lakini niseme amefanikiwa kwa 20% kwa sababu kikubwa kuona namna ambavyo watu wanakuja uwanjani, watu wanakuja kujaa.
mm,
Kiukweli kwamba amefanikiwa, watu walikuwa wengi, Tabora wamepata kweli pesa, lakini dhamira ya Simba, nia ya Simba kuona kwamba kupata point. Kwa hiyo kikubwa kwanza nimpongeze kwa kufanya kazi nzuri, lakini kingine nimpe pole kwa kuona kwamba timu yake imepoteza point tatu dhidi ya Simba Sports.
mm,
Mara nyingi nimwambia Christina Mwagala alichokuwa anazungumza katika mdomo kicho ambacho alichokuwa katika mzungumzo kilichomo katika nafsi kubwa, na imani kwamba Christina alikuwa anajua anakwenda na timu ambayo ni wakilishi katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, anakwenda kukutana na timu ambayo ina wachezaji majaji, anakwenda kukutana ambayo mikakati ya timu kwamba kuhakikisha anapata ubingwa mwaka huu.
mm.
Kwa Christina, matokeo ya kupoteza point tatu, naamini katika nafsi yake alikuwa anajua kupoteza point tatu.
Tumeona wachezaji wana morali kubwa wa Simba na wameingia kipindi cha kwanza kwa kasi kubwa sana. Nadhani ndo imefanya kuweza kupata matokeo mapema zaidi. Unafikiri kwamba Tabora United wapi walipokosea?
Kwanza lazima niseme tumpongeze mwalimu wa Simba Fadlu, alijua kuchanga karata zake vizuri. Naamini kwamba aliwasoma Tabora United vizuri, alikuwa anajua anakwenda kukutana na timu gani, kwa maana kwamba ukiangalia first half timu ya Simba ilicheza vizuri, spirit yake upambanaji ilikuwa kubwa, walikuwa wanajaribu kwa kaba kage nani Tabora juu, kwa kuona namna ambavyo hawawezi kupata nafasi kwa namna alivyopanga mipango yao kwenda kushambulia. Kwa hiyo kikubwa kwamba mimi naamini kwamba mwalimu wa Simba game approach yake ilikubali vizuri katika pichi kuweza kuwabana Tabora United, lakini kikubwa mwalimu wa Tabora nafikiri atarudi kujua wapi alikosea, lakini kimsingi kikubwa alipojaribu kukubali haraka first half kukaa chini na kuwaruhusu Simba wacheze muda wote, mimi nafikiri ni jambo ambalo lilikuwa kwao sio jambo zuri, na ndio maana liliwapelekea kupoteza hususan goli mbili katika kipindi cha kwanza.
Mashabiki wa Tabora United tumejaribu kuzungumza nao baada ya mechi kutamatika, na asilimia kubwa wanasema kwamba mmebebwa na refari.
Ya, mimi naamini mpira ni mchezo wa wazi. Kila mmoja ameona namna ambavyo mpira ulivyokuwa unacheza. Ilifika mahala mashabiki lazima waheshimu ukubwa wa klabu ya Simba, lazima waheshimu uwezo wa Simba. Kipi ambacho unaweza kuzungumza kwamba Simba kikubwa kwamba target ya Simba, mipango ya Simba ilikwenda kukamilika kwenye pichi ikiongozwa na mwalimu Fadlu. Kikubwa lazima waangalie Tabora kwamba mwalimu wao, mimi naamini mipango alokuja na mbinu haikuwa sahihi, lakini hawa Tabora ndio hawa ambao tuliwafunga katika mzunguko wa kwanza. Hawa Tabora ndio watu ambao walidai kwamba wachezaji wao hawana vibali.
Mm, mm,
Wachezaji wao wote walikuwa na vibali, na tumekuta kikubwa kwamba wakubali tu matokeo. Simba amewazidi, Simba ni klabu kubwa, tumecheza karata zetu vizuri, tumepata pointi dhidi yao.
mm.
Nafikiri kwamba kitita kimemhusu refari bwana. Mo katoa kitita kikubwa sana na ndio maana ukitazama makosa mengi sana yalikuwa yanaangukia kwa Tabora.
Ni ndio ambao walikuwa wanafanya makosa. Sasa wakifanya makosa mwamuzi awachie. Kazi ya mwamuzi ni kuja kutekeleza sheria 17 za mpira wa miguu. Kwangu, kwa namna ambavyo ninavyoona, mwalimu amekwenda kutekeleza wajibu wake. Isipokuwa yale maneno ya Uswahilini anasema palipotokea msiba lazima sababu ipatikane.
Okay? Tumetazama mmepata goli 3-0. Na watani wenu ambao ni Young Africans waliweza kupigwa kichapo cha magoli 3 uwanja wa Azam. Hili unaliwekaje hili?
Mimi naamini kwa ubora wa Tabora ana uwezo wa kumfunga Dar es Salaam Africa hata mechi ya pili inarejea. Kwa uwezo wa Tabora anaweza kupata matokeo mazuri dhidi ya Azam Football Club. Lazima ni kwamba Tabora wana timu nzuri, lakini Tabora wamekuja kukutana na timu nzuri zaidi, na ndio maana leo hii mshindi wa tatu kwenye ligi NBC ndio timu pekee iliyobakia katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Maana yake unapozungumzia ligi iliyokwisha, mshindi wa kwanza Dar es Salaam Africans, mshindi wa pili alikuwa Azam, mshindi wa tatu alikuwa nani? Alikuwa Simba.
Alikuwa Simba.
Kwa hiyo Simba baada ya kuona tumekuwa nafasi ya tatu, tukaenda kufanya usajili wa lishafu, kuondoa wachezaji waliokuwa wengi, tumeingiza ingizo la vijana zaidi ya wachezaji 13. Dhamira na nia kuona hapo tunajenga vijana wapya ambao wanakuja kuipambania timu. Kimsingi lazima tufike mahala tuseme tuwazungumzie Tabora kwa timu nzuri na quality ya Tabora United, na imani anaweza kuja kupata point kwa wastani dhidi ya Dar es Salaam Africans katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi.
Kwa hiyo mmewalipia watani wenu?
Hatukuja kuchukua point tatu. Kwa hiyo watani wetu kama kulipa kutoka hatujalipia, sisi tumekuja kuchukua point tatu.
Hamjawalipia?
Tumekuja kuchukua point tatu na tumechukua point tatu, ishara tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo na tunampongeza wachezaji wetu.
Lakini Kisugu, siko peke yangu hapa, niko na Beth hapa, ana maswali yake mawili, maana yeye ameumia sana juu ya mchezo wa leo.
Namsikia Besa.
Kisugu, habari yako?
Nzuri Besa, habari za Dar es Salaam?
Nzuri. Kwanza kabisa hongereni kwa kuweza kupata pointi tatu muhimu katika uwanja wa ugenini.
Nashukuru sana, nashukuru sana Besa, nashukuru sana, lakini kikubwa pia tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi nzuri, kwa kujituma, kuona namna ambavyo wanakwenda kutimiza matakwa ya Simba kuchukua point tatu dhidi ya Tabora United.
Unawaambia nini wale mashabiki, watu waliokuwa wanazungumzia kwamba mchezo wa leo utakuwa wa moto, Simba akishinda basi utakuwa ni ushindi ule mgumu na matokeo yatakuwa ya shida, lakini tumeona mmeweza kuondoka na pointi tatu na magoli matatu. Naambia nini watu wa hivyo?
Kikubwa kwamba niwaambie kwamba lazima waangalie quality ya Simba, lazima waangalie uwezo wa Simba, lazima waangalie wachezaji aina ambao Simba wasajili kwenye pichi, kuona namna ambavyo tumeleta quality ambayo inaweza kuja kutimiliza matakwa ya klabu ya Simba.
Ndio.
Kwa hiyo pindi ambapo wanapojaribu kuongea, basi watengeneze heshima na wajue Simba ni klabu kubwa, wasio wanalopoka tu.
Ndio. Tutazamie goli la pili la penalty ambalo aliweza kulifunga Ateba.
Yes. Yes.
Ndio.
Yeah. Mwamuzi amekwenda kutekeleza sheria 17 za mpira kwamba ukimfanyia mtu ndani ya 18 lazima penalty iwepo. Nafikiri mmeona jana amecheza mtani wetu Dar es Salaam Young Africans, dakika 90 penalty zimetolewa ngapi?
Ndio. Jana penalty.
Penalty mbili.
Mbili, mbili.
Ndio.
Sisi tumepata penalty leo moja. Moja amezungumza maneno yake, lakini kimsingi sisi kama Simba tunasema mechi ya Tabora United imekwisha, tumechukua point tatu, tunaelekea Manyara, kwa namna ambavyo tunakwenda kuchukua point tatu dhidi ya Fountain Gate.
Ndio. Kwa hiyo hamtaki kushuka kileleni hapo juu.
Yes, ukiona Yanga amekaa kileleni basi
Tabora walikuwa na maneno mengi, watu wanasema kamdomo kamdomo. Christina akasema na kocha kabisa andae na mabegi yake kwamba baada ya mchezo kwamba Simba mtaweza kufungwa, na hatimaye Simba mkaweza kuondoka na ushindi mzuri kabisa.
mimi nafikiri Christina alikuwa anatimiza majukumu yake, lakini ubora wa Simba Christina anafahamu vizuri. Kwa hiyo kikubwa mwambie tu Christina, dada yangu nimpe pole sana. Huu ndio mpira wa miguu, wana timu nzuri, waendelee kujipanga kwenye mechi zingine. This is Simba.
Kauli ya nyuki hakumbatiwi, unaitengua?
Ni maneno tu ya mtaani sha. Lakini kikubwa na wachezaji wa Simba, tumekwenda kuchukua asali ya nyuki bila kumuua nyuki, kwa sababu tumejua tukimuua nyuki mwakani hatuwezi kupata sehemu nyingine ya asali. Kwa hiyo nyuki amebaki kwa salama, Simba amepata point tatu.
Leo sio nyuki akumbatiwi, leo amebakwa nyuki. Leo amebakwa nyuki.
Na Christina amefanywa nini leo na Simba? Maana kuna kauli mbalimbali za mashabiki hapo.
Christina leo bwana amekimbia katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi jijini Tabora. Na nimempigia simu yangu Christina hajapokea. Lakini kikubwa nimwambie Christina, sisi ni people, tutakutana.
Na katika mchezo wa leo, nani ambaye unaona ni nyota katika mchezo?
Mimi kwangu wachezaji wote wa Simba walicheza vizuri, na kuniuliza nyota ya mchezo wa leo, basi mwalimu wa Simba Fadlu aliweza kucheza zake vizuri na kuweza kupata matokeo mazuri.
Ndio.
Yes.
Lakini huyu kijana Ateba inaonekana leo ameweza kung'aa kwelikweli kuliko mechi zote za ligi kuu.
Yeah, mimi nafikiri ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye siku na siku amezidi kubadilika zaidi. Lakini kikubwa na imani kwamba anaweza kuzoea ligi. Mimi naamini kwa namna ambavyo mabadiliko yake makubwa anasaidia Simba na mwisho wa siku anakwenda kuwa mfungaji bora.
Milioni 50 naona zime
Yeah, mtoaji milioni 50 tumwambie tu. Feri Ali Hassan Mwinyi Tabora azipeleke Manyara kwa Singida Fountain Gate.
Naam.
Yes.
Bwana, tunakushukuru sana, na nadhani watazamaji ambao wanaotazama kupitia Wasamalia TV wanakusikiliza moja kwa moja kutoka huko Tabora. Neno lako la mwisho.
Nami niwashukuru sana Wasamalia, niwashukuru sana Wasamalia kwa kazi kubwa, kwa kazi nzuri, lakini niwaambie tu watazamaji wenu waendelee kuiombea dua. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu, mimi na imani kwamba mwaka huu tutakwenda kufanya vizuri zaidi.
Tunashukuru bwana. Toa neno lako la mwisho kuhusu mkoa wa Tabora na Dar es Salaam.
Kikubwa niwapongeze mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba hususan Tabora, wameonyesha kutoa kwa hali, wamejitoa kwa hali kuhakikisha kwamba kuja kuisupport timu yao. Nafikiri Wasamalia mlikuwa mashahidi, uwanja ulikuwa full house. Kuna namna ambavyo mashabiki wanakuja kuinani timu yao, kuisupport timu yao. Leo niwape pongezi sana, niwaambie tuendelee kuiombea dua na sala, inshallah tutakwenda kufanya vizuri dhidi ya nani, tutakwenda kufanya vizuri Manyara.
Bwana, tunakushukuru sana, tutakurudia tena kwenye vipindi vijavyo.
Asante, nami niwashukuru sana Wasamalia.
Tunashukuru sana. Bwana, huyo ni Kisugu aliyoko huko mkoa wa Tabora kwenye dimba la uwanja wa Tabora, na umeona kabisa Simba wameweza kushiriki kwenye mbungi pale kwenye uwanja wa Tabora, lakini maneno mengi yaliyokuwa yakizungumzwa kwamba Tabora hawezi kufungika kwa sababu kuna ahadi ambao wameweza kuahidiwa milioni 50, lakini mwisho wa siku Simba wameweza kuwaadhibu magoli 3-0. Lakini kelele nyingi kutoka kwa mashabiki kwamba refa kaweza kuwabeba Simba, na wengine wanasema kwamba kutokana kwamba kuna mapenzi makubwa viongozi wa klabu ya Simba wamewekeza Tabora, na Tabora viongozi wa Tabora pia wako ndani ya klabu ya Simba. Inaonesha kwamba wameweza kucheza karata zao vizuri, kwa sababu ukiitaja Tabora basi tambua umeitaja Simba. Kwa hiyo maneno mengi yanazungumzwa ya hapa na pale, lakini yote kwa yote Simba kaweza kutoka na pointi 3 kwenye uwanja wa ugenini huko Tabora. Nadhani siku ya Juma ngapi? Jumanne.
Jumanne atakuwa kasharejea.
Jumanne atakuwa kasharejea hapa mjini na kujipanga pia kuelekea huko mkoani Manyara kwa ajili ya kwenda kucheza na timu ya Fountain Gate. Kwa hiyo endelea kuwa nasi na usikose kusubscribe channel yetu ya Wasamalia TV, lakini pia na uweze kucomment ili tuone nini ambacho tunaenda kushauriana tukiwa pamoja. Ni nami Mandela Hadison Chimwaga, lakini siko peke yangu, niko na Betha. Tumekuletea kipindi chetu kutoka huko huko Tabora. Asanteni. Halo?
Yes, nakusikia kaka.
Bwana, hapa uko live moja kwa moja kupitia hii Wasamalia TV online. Tunatambua Kisugu upo Tabora mpaka sasa na mechi imetamatika. Tumeona Simba mmeweza kuwacharaza Tabora United goli 3. Wewe kama mchambuzi wa soka hapa Tanzania, lakini pia ni shabiki wa Simba, je, hili unalizungumziaje kwa ushindi mnono mlioupata huko Tabora United?
Kwa Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi kuisha salama, na imani kwamba wachezaji wote wako vizuri, wako salama.
Mm,
Lakini kikubwa nawapongeza wachezaji kwa kupambana, kwa kutoa jasho na damu kuhakikisha kwamba wanapata point tatu. Kwetu limekuwa jambo jema kuna namna ambavyo tunapata point tatu wa mbele ya timu moja ngumu, kwa maana unapozungumzia Tabora United, mimi naamini kwamba moja katika timu ambazo zimekuwa na ushindani mkubwa kwenye ligi ya NBC, basi utahitaji Tabora.
mm, mm, mm,
Kabla mzunguko wa pili hujaanza, na imani ni moja ya timu ambayo ilipata matokeo mazuri katika mzunguko wa kwanza, hususan mechi za mwisho.
mm,
Kwa hiyo kulikuwa na upinzani mkubwa kati ya uwanja, lakini kikubwa zaidi kuwapongeza wachezaji wetu wamepambana, kuna namna ambavyo tumeweza kupata point tatu dhidi ya Tabora United.
mm. Sawa, tambo za Christina msemaji wa Tabora zilikuwa ni nyingi sana na maneno makali vibaya mno. Sasa wewe kama mchambuzi na shabiki wa Simba unamwambia nini huyu Christiani msemaji wa Tabora United?
Christina.
Kwanza nimpongeze Christina, moja ni wasemaji wazuri, lazima Christina mzungumzie, na mara nyingi niwahi kusema Christina anatimiza wajibu wa kazi yake, kwa sababu moja kazi yake kuizungumzia timu yake, na siku zote unapata nafasi ya kuzungumzia timu yako, kikubwa kwamba unazungumzia unapata matokeo.
Mm, mm,
Lakini niseme amefanikiwa kwa 20% kwa sababu kikubwa kuona namna ambavyo watu wanakuja uwanjani, watu wanakuja kujaa.
mm,
Kiukweli kwamba amefanikiwa, watu walikuwa wengi, Tabora wamepata kweli pesa, lakini dhamira ya Simba, nia ya Simba kuona kwamba kupata point. Kwa hiyo kikubwa kwanza nimpongeze kwa kufanya kazi nzuri, lakini kingine nimpepore kwa kuona kwamba timu yake imepoteza point tatu dhidi ya Simba Sports.
mm,
Mara nyingi nimwambia Christina Mwagala alichokuwa anazungumza katika mdomo kicho ambacho alichokuwa katika mzungumzo kilichomo katika nafsi kubwa, na imani kwamba Christina alikuwa anajua anakwenda na timu ambayo ni wakilishi katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, anakwenda kukutana na timu ambayo ina wachezaji majaji, anakwenda kukutana ambayo mikakati ya timu kwamba kuhakikisha anapata ubingwa mwaka huu.
mm,
Kwa Christina, matokeo ya kupoteza point tatu, naamini katika nafsi yake alikuwa anajua kupoteza point tatu.
mm. Tumeona wachezaji wana morali kubwa wa Simba na wameingia kipindi cha kwanza kwa kasi kubwa sana. Nadhani ndo imefanya kuweza kupata matokeo mapema zaidi. Unafikiri kwamba Tabora United wapi walipokosea?
Kwanza lazima niseme tumpongeze mwalimu wa Simba Fadlu, alijua kuchanga karata zake vizuri. Naamini kwamba aliwasoma Tabora United vizuri, alikuwa anajua anakwenda kukutana na timu gani, kwa maana kwamba ukiangalia first half timu ya Simba ilicheza vizuri, spirit yake, upambanaji ilikuwa kubwa, walikuwa wanajaribu kwa kaba kage nani Tabora juu, kwa kuona namna ambavyo hawawezi kupata nafasi kwa namna alivyopanga mipango yao kwenda kushambulia. Kwa hiyo kikubwa kwamba mimi naamini kwamba mwalimu wa Simba game approach yake ilikubali vizuri katika pichi kuweza kuwabana Tabora United, lakini kikubwa mwalimu wa Tabora nafikiri atarudi kujua wapi alikosea, lakini kimsingi kikubwa alipojaribu kukubali haraka first half kukaa chini na kuwaruhusu.